Kuishi kwenye ufalme wa Kristo lazima ukubali upuuzi wa Kristo. Ukitaka kuishi na Yesu milele, kuanzia sasa kubali upuuzi wake. Amekwambia hivi, eti wewe umekwisha kupita mautini, umeingiaga wapi? Hivi watu wa Tarime ukiwaambia hivyo wanakubali? Wauza viazi na wala mihogo na ndizi hapa wanakubali? Wewe nenda sokoni useme jamani, mimi nilishapita kutoka mautini niko uzimani, watasema tunakungojea. Siku wakisikia umepelekwa bomani na hauwezi, unasema tayari alisema alishapita mautini, ngoja tumuone. Lakini kumbe ulizungumza habari za roho, sio habari za mwili. Mwili na nyama haviwezi kurithi ufalme hata siku na hii. Mwili huu ni shati, tutavua. Yesu alichokikomboa, alichokipitisha kutoka mautini ni roho yako. Halo, halo. Tukisema hatuna dhambi, hatumaanishi mambo ya mwili, tunamaanisha rohoni. Tumeondolewa dhambi ndani ya roho zetu. Na tukizungumza roho, hatuzungumzi roho nyama ile inakatakatwa inatengenezwa kichuri. No, tunazungumza roho kwa maana ya uhai, pumzi. Halo. Na tukizungumza roho tunazungumza maana yake ulimwengu wa roho, ulimwengu wa ufahamu, ulimwengu wa kuelewa. Ndio maana Yesu hakuagiza mkafanye mambo fulani halafu mtakuwa huru. Alisema hivi, mkiifahamu kweli itawaweka kuwa huru. Mambo ya kufanya ibada za kutubu kila siku, nimekosa sana, nasikitika sana. Utazania sasa, huyu baba leo anasikitika hivyo, harudi tena, amekoma ngo. Mfuatilie Jumapili tena, mfuatilie Jumamosi tena, utakuta tena anasikitika, nasikitika sana. Na hivi wewe baba utaachaka lini? Kristo alishakukomboa, amekomboa roho yako, unasikitikaga nini? Si uache sasa. Nani anaacha? Wagalatia 3 tunasema ni dhahiri ya kuwa kwa sheria inayoshughulika na mambo ya mwilini, ya kwamba umeonekana ukiiba, umeonekana ukizini, hakuna atakayehesabiwa haki hata huyu. Hii ndiyo injili tunayoihubiri.